Hujui hata hesabu ya macho yako umeyakapua mara ngapi tokea umezaliwa mpaka unakufa, lakini Mungu anajua. Anajua hesabu yameenda mara ngapi, ile cha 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 cha, yanajua Mwenyezi Mungu hesabu yake. Sasa huyo ndo Mwenyezi Mungu, atashindwa kupangia kupata na kukosa? Kwa hiyo hamna bahati. Jambo lolote linalokufika la kheri, basi Mungu kalipanga. Sema alhamdulillah, usiseme nina bahati. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanipa hiki. Sasa na wewe uwe na tabia ya nini? Ya kutoa kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatoa kitu kidogo kwa udhaifu uliokuwa nao, Mungu anakulipa kikubwa ambacho huwezi kufikiria. Lakini sisi wanadamu huwa tunahangaika na mengi sana. Tunahangaika na nini? Na mengi. Kuna bwana mmoja mfalme alikuwa katika kasri lake, kila siku akiamka asubuhi anamuona kijakazi wake pale kwenye banda lake pale, anaamka na furaha ya ajabu, sura yake inatabasamu, yeye akifikiria, mimi ninamiliki kila kitu ninachokitaka nakipata, kwa nini sina furaha kama ya huyu kijakazi? Kwa nini inatokea hivyo? Anamuuliza waziri wake, hivi kwa nini inakuwa hivi, huyu ana furaha kuliko hata mimi? Waziri anamwambia mfalme mtukufu, hebu tumia kanuni ya 99. Anauliza, hii kanuni ya 99 ndo nini? Akamwambia, ngoja nikuonyeshe. Chukua dinar 99 zitie ndani ya bahasha, alafu juu andika, nimekuletea zawadi ya dinari 100. Basi mfalme akafanya hivyo kweli, akapeleka dinari 99, ikaandikwa pale dinari 100 zawadi yako. Sasa alivyoingia ndani kuhesabu ziko ngapi?
99.
99. Ona, hii labda imeanguka nje, acha aanze kutafuta. Siku hiyo hakulala, anaangalia hii moja imeenda wapi? Anatafuta mpaka asubuhi, kaamka kachoka, hana raha, hana amani bado, pamoja na kwamba usiku katafuta hakupata, na asubuhi jua limetoka, naona hapa kuna matumaini, labda saizi kuna mwanga, nitafanyaje?
Taona.
Nitaipata. Lakini pia haikufanyaje? Haikupatikana. Akashindwa kuridhika na 99, moja ikamtesa, si ndio hivyo?